Yaani ukiwa na ndugu mchawi akakupenda sana, ujue uko karibu sana kutolewa kafara. Ukiwa na rafiki mchawi akakupenda sana, ujue uko karibu sana na kafara. Yaani anytime atakutoa.
Okay.
Anytime atakutoa. Sasa hivi ndio vitu ambavyo wakati mwingine sipendi kuvizungumzia kwa sababu ya si vitu vya kawaida na si vitu vya kibinadamu. Lakini kwa sababu tunataka kuiponya jamii na kwa sababu tunataka watu wajue ulimwengu ulivyo na dunia ilivyo, labda inaweza ikawa ni kengele ya kuwafanya watu wamkaribie Mungu na wamjue Mungu.
Ndio vizuri sasa hivi. Ndio. Kabisa.
Ndio maana tunaamua sasa kusema, kwa sababu Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakuyapenda maisha yao hata kufa.
Yeah.
Ushuhuda ni ushindi, lakini ni ushindi unaoweza kuleta uzima, ila pia ni hatari kwa anayeshuhudia, sio pia rahisi. Kwa sababu sifikiri haya ninayosema hapa kwamba shetani anafurahi, Mungu anafurahi na watu wanafurahi kupata testimony kama hizi, lakini anayetestify kama hana maombi ya kutosha ni rahisi kuanguka, kwa sababu shetani unapofichua siri zake hapendi kufichuliwa, atakutafuta tu kwa namna yote ile.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
So lakini I trust in God, I believe in God kwamba Mungu yuko pamoja nasi na anatulinda.
Amen. Amen.
Tunaomba, tuna nguvu kuliko falme za dunia, tuna mamlaka kuliko falme za giza.
Amen. Amen. Amen.
Kama tulivyotumika kwenye ufalme wa giza, leo tunatumika zaidi kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Hatuna jambo tunaogopa.
Kabisa.
Yeah.
Usijichanganye bwana wewe. Usije ukatujaribu.
Akijaribu amekwisha. Tuna Mungu. Shauri yako.
Sawa, sasa shuhuda ni nzuri. Shuhuda hizi zinatufundisha. Inaweza katokea kuna mtu mmoja pengine wa imani fulani, labda kama Muislamu, sababu before ulikuwa Muislamu, lakini haimaanishi kwamba unachokiongea umekitengeneza au hakipo, ni vyote ulivyopitia.
Yeah.
Kwa wewe ambaye anaweza kaongea hapa oh, kwa sababu unajua kuna watu wana kitu kimoja. Kuna watu waga wana akili mgando.
Mgando.
Akili mgando. Akili mgando namaanisha ni wale watu ambao kazaliwa kwenye Ukristo, kazaliwa kwenye Uislamu, yeye moja kwa moja waga naamini mimi huku ndo huku huku, chochote kibaya hata kama mtu kakifanya nini, ndo huku ndo kwenyewe, huyo muongo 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 muongo.
Yeah.
Wako watu pande zote mbili, na ndo maana unasikia kuna Mkristo anasema Uislamu dini ya mashetani, wote wale mashetani.
Yeah, yeah. Yeah.
Hivyo hivyo kwenye Uislamu, ukifika kwenye Uislamu Wakristo wamepotea hao, umeelewa?
Yeah.
Yani hamna kitu. Umeelewa? Wako watu wa hivi, mimi nawaita ni watu wenye akili mgando.
Yeah.
Mungu sio mbaguzi. Mungu ni wa wetu, Mungu ni wa watu wote, awe Mkristo awe Muislamu, yote yule, wote ni wa kwake, isipokuwa kuna hizo tofauti za kiimani ambazo ziko muda mrefu, sababu tena wewe ambaye umezaliwa kwenye hiyo imani ndio maana imetokea kwa sababu umekuwa katika hiyo imani umeikuta, basi ndio maana umejikuta unaipenda sana na unaiamini.
Wote.
Lakini huyo huyo ungezaliwa kwenye imani nyingine ungekuwa kama ile tena nyingine. Kwa hiyo kuna hizo tofauti ambazo zinakuaga hapo. Kwa cha msingi katika imani zote mbili kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Umeelewa? Imani zote mbili hizi zote zinampinga shetani. Zote zinampinga shetani na zote kuna muda zinakuelezea ukuu wa Mungu. Sasa ila kuna tofauti hizo ndogo ndogo ambazo sometimes huwa zinaweza zikaingizwa na watu, lakini sio Mungu mwenyewe. Yaani kuna sometime huko huko uliko wewe katika imani yako kuna vitu fulani, kuna kiongozi wako fulani ambaye anaweza akawa anafanya matendo ya aina fulani ambayo ni mabaya. Matendo yale ya sasa kwa picha nyingine yakija kuonekana huku nje au yakikutana na mtu aina fulani, basi ndio anatengeneza picha mbaya moja kwa moja kwamba huko kote ni kuko hivi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo imani. Acha kuwa na akili mgando. Kuwa na akili ambayo iko open minded, mtu fulani mwenye fikra pana. Mtu yani wewe penda kusikiliza vitu. Penda kusikiliza vitu, chambua, jifunze. Sio anakuja mtu hapa anaongea kitu ambacho kakipitia, alafu wewe wala hata haukuwepo huko alikopitia, unanyanyuka, muongo. Muongo nini?
Unajua ni kweli.
Wako watu wa hivyo, unajijua.
Umeelewa? Sababu unaposema uongo, tafsiri yake alikuwa na wewe na akaona huyu jamaa alikuwa tu anauza viazi huko, hii story ametengeneza, lakini hakuwa na wewe.
Yep.
Umeelewa? Na sitolei tu mfano kwa hapa kwa huyu bwana Meshaki hapa, lakini kwa watu wengine wote ambao wanatoa hizi testimony, wanatoa shuhuda, alafu anaibuka mtu huko anasema ah, ni uongo, ni uongo, ni uongo, ni uongo, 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 alafu kuwepo. Umeelewa? Hakuna mtu ambaye anaweza akatunga uongo wa muda na ukimuuliza tu kitu anajibu.
Mrefu.
Hakuna kitu cha aina hiyo, hakuna kitu cha namna hiyo.
Hakuna kitu cha uongo. Hakuna.
Kwa hiyo ukiwa na hiyo imani ya kusema uongo uongo, wewe ujue una akili mgando, yani hujairuhusu akili yako, akili yako bado imeishia kiwango fulani hivi cha kufikiria, uwezo wako uko kiwango fulani hivi, haujaruhusu kuwa na maarifa mapana, uwezo wako wa kufikiria ukawa mkubwa, ukawa hivi, umeelewa, ukaweza kuna nini vitu. Wewe ni wale watu ambao kachukua kitu fulani hicho hicho kamaliza, hajaruhusu maarifa kuingia katika mwili, katika akili yake, maarifa ya kawaida na hata kidini pia. Alafu nikufundishe kitu, sikiliza kote, jifunze. Wewe si mtu faidi imani fulani, jifunze hata kwingine huko, sikia sikia, jifunze kote, kuna umuhimu sana kuliko ukikaa sehemu moja ndio huko kutatokea mabaya, afu bado utakupenda hivyo hivyo pia. Kuna watu viongozi wako watafanya mabaya, lakini bado utasema ah, ni sawa. Umeelewa? Kwa kuwa mtu wa hivyo, usiwe na akili mgando, akili yako iwe vizuri. Na mimi nakuombea wewe ni mtu vizuri, wewe ni mtu makini, umeelewa? Kwa hiyo utakuwa hivyo pia. Tuendelee.
Nitaka kusema kitu hapo. Duniani hatuwezi kumaliza watu wajinga, lakini duniani hatuwezi kumaliza watu wapinzani.
Ni kweli.
By the way, wapinzani ndio wanatufanya sisi tuwe bora zaidi. Kama leo utakwenda mahali, hata wewe najua una challenge, unapita challenge kwenye kazi unayofanya.
Yeah.
Kuna watu sio wote wanakukubali, unaelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Mtu anayesema, anayekupinga, anayekuoppose, huyu mtu anakusaidia kwenda mbali zaidi. Mtu anayesema kuna vitu haviko sawa, huyu ni mwongo, huyu anafanya hivi, mimi nampokea.
Yeah. Yeah.
Nampokea kwa sababu jambo la kwanza naona tayari ni mjinga. Lakini ni mjinga ambaye inawezekana hataki kujifunza.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu mtu anayejifunza angesema nataka contact za huyu mtu, sababu hapa najua wanapita watu wengi kwenye kipindi chako hiki.
Ehe. Ni kweli kabisa.
Na angekuwa okay, yule kaka nani fulani ni David yeye. Nahitaji contact za David, nataka nimuulize vitu kwa kina.
Yeah.
Mimi nakumbuka alisha kunitafuta shekhe mmoja.
Yeah.
Tena ya Watanga kabisa.
Mhm.
Alinitafuta shekhe mmoja na alinipigia simu wakati huo niko Zanzibar. Akaniambia bwana na shida na wewe, lakini niko Dar es Salaam, nimeona testimony yako. Nikamuuliza wewe nani? Akanitajia, akasema mimi ni shehe, akataja mpaka msikiti anaongoza Tanga mjini.
Aha. Mhm.
Sasa mimi nikawaza, bwana hii bwana, unajua tena sio rahisi kuamini amini watu, tumepitia mambo mengi.
Ni kweli, ni kweli.
Tumepitia hatari nyingi, so tumepita kwenye mauti, tunaiona mauti, Mungu anatuokoa hivi. Yaani kutafutwa kuuawa hivi. Lakini sasa nikawaza okay, baadaye Mungu akanipa amani ya kuonana na huyo mtu. Tulikutana hapa Dar es Salaam.
Okay.
Kutoka Zanzibar nikaja hapa tukakutana. Ni msomi, naamini amenizidi. Lazima tukubali.
Yeah.
Kwa sababu kwenye okay, kila mtu ana level yake.
Ni kweli.
Alinizidi elimu ya dini.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navyo, yeye alikuwa anavitaka. Hataki kwa sababu akafanye kazi, ila anataka kujua, kujifunza, afahamu.
Kujifunza, afahamu.
Yeye ni msomi mzuri wa dini, lakini mambo ya falaka alikuwa hayajui.
Okay.
Kwa akanifuata mimi nikamuelezea, nikamwambia tafuta kitabu hiki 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 hiki. Kitabu cha kwanza nimwambia atafute Juzu Amma, ambayo nimeelezea hapa mwanzo, ambayo kuna abjadi pale. Nikamwambia tafute Juzu Amma. Na tukakutana siku iliyofuata, akaja na vitabu vitatu. Kaja na Juzu Amma, kaja na Abu Mashal, kaja na Majmuu Satul Khabar, kaja navyo. Nikaanza kumuelezea na akasoma mwenyewe.
Yeah.
Nikamwambia unaona, kwa mfano mlango huu ni mlango unaelezea nyota fulani. Nikamwambia hii ni Hamal wal Malighi. Unaona, hii ni Asad wa Mushtar. Asad wa Mushtar dua zake zinakuleta kwenye aya hizi za Qur'an, hizi na hizi na hizi. Unaweza ukafanya kisomo hiki na kisomo hiki. Kwa hiyo mwenyewe akafungua sema ala, kumbe ndivyo ilivyo. Sasa kuna watu hawajui, hawaelewi, maskini ya Mungu.
Yeah.
Na mimi ninaamini mtu ambaye haamini uchawi amelogwa kuliko yule mtu aliyelogwa akatembea barabarani ikiwa hana nguo.
Ni kweli.
Mtu aliyelogwa kuliko wote ni yule ambaye anaamini uchawi hakuna, kwa sababu uchawi umemwaddict kiasi kwamba hauoni.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri?
Kweli.
Na huyu mtu hata akiharibikiwa kwenye maisha anaamini ni mpango wa Mungu. Na hawa watu ndio tutakutwa na ile lugha ya Mungu.
Bwana Mungu hakunipangia sio riski.
Yeah.
Mungu afanye hivi sio. Sikiliza, Mungu hakupangia uharibikiwe.
Ni kweli.
Mungu hakuumba failure. Ni kama vile ambavyo mzazi anazaa mtoto, anatamani mtoto apate kila kitu kizuri.
Yeah.
Ndivyo Mungu anavyotamani. So kuna hawa watu ndio wale mambo yanamharibikia alafu anamsingizia Mungu.
Yeah.
Yakiharibika haombi, hasali, yakiharibika anasingizia Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo tuwasamehe, tuacha tuendelee mbele.
Na hapo nimezungumza na watu wa Kristo na Waislamu wenye akili mgando.
Yep. Yeah.
Badilika. Ruhusu vitu fulani viingie kwako kwa ajili ya kujifunza. Lengo ni kujifunza, ufahamu mambo mengi, lakini kinapokuja kitu wewe unanyanyuka tu huko ghafla. Uongo bana, uongo, una comment pale.
Hizo ni nzuri.
Umeelewa?
Hizo by the way, yeah, hizo
Mimi nakucheka wewe kwa sababu mimi kwa mfano kama mimi sipo wakati wewe unapitia hayo mambo, na wewe si Mkristo, lakini kuna Waislamu pia tunazungumza nao.
yeah. Yeah.
Mimi sijui, sikuwepo, lakini vyote navikubali kuvisikiliza. Hivi unavyovisikiliza hapa sio ujifunze kwa ajili ya kwenda kuvitumia, ila unaufahamu zaidi ulimwengu wa giza na mbinu zake, ili maisha yako yawe rahisi kwa namna ya kumwepuka hivyo vitu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa kuna umuhimu sana wa kujifunza na kufahamu hayo mambo. Kwa acha hizo tabia za ni kweli.
Huwezi kumshinda adui usiyemjua. Adui lazima umjue ili umshinde, usipomjua anakushinda.
Yeah, kwa ni kwa faida yako.
Okay. Sasa nilikuwa najaribu kuelezea, nafikiri wakati nilikuwa kabla hatujaingia kwenye hii ya kutoa kafara, nilikuwa najaribu kuelezea nilivyooshwa uganga wa kienyeji, uganga wa kimila.
Hapo ndio ulikuwa umeanza siku ile, ukaanza kuumwa ulisema.
Sasa niliumwa, lakini baadaye nikaja mganga wa kitabu hawezi kutengeneza watu mambo ya kimila. Yaani kama mtu ana magonjwa labda amefungwa na mizimu, hakuna mganga wa mambo ya vitabu ambaye anaweza akamtengeneza huyu mtu eti awe vizuri.
Okay.
Haiwezekani, lazima atafute mganga wa jadi. Kwa hiyo tafuta mganga wa jadi ambaye yupo mpaka leo, yupo mpaka leo, yuko hai. Yuko mpaka leo huyo mganga, yuko mpaka leo.
Anafanya kazi au ameacha? Amekufa.
Yeye anaendelea na mambo yake.
Na okay.
Anaendelea nayo. Na yeye of course yeye naweza nikamtaja. Anaitwa Jumaa Swalehe. Yeye naweza nikamtaja.
Okay.
Kwa nini naweza nikamtaja? Nina ujasiri wa kumtaja kwa sababu wakati niko Kigoma nahubiri kanisa la Moravian, alikuja kwenye mkutano wangu.
Yeah. Ah.
Baada ya mkutano alinifuata kuja kuniona.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nilijua kilichomleta. Unaelewa? Lakini nikajua huyu hayuko mbali na ufalme wa Mungu.
Yeah.
Hakureact kwamba nimemtaja na nini na nini, hapana. Ila akaja kuongea tu mambo mengine ambayo siwezi kusema hapa, ni shida zake mwenyewe.
Yeah.
Lakini nikasema huyu hayuko mbali na ufalme wa Mungu. Sasa ni mtu ambaye ndiye aliyeniosha poli ndogo na poli kubwa, kwa jina maarufu wanamfahamu kama Jumapili Kamchape pale Kigoma.
Okay.
Sasa ndiye aliyenipeleka hizo hatua. Lakini baada ya hapo
Tueleze hizo hatua.
ndo naingia hapo kwenye hatua hii.
Sawa sawa.
Baada ya hapo, baada ya huyu kuchukuliwa huyu mganga kuchukuliwa kwa ajili ya kunitibu, alisema hii ni mizimu, lazima zitengenezwe nyumba za mizimu, kwa maana nyumba ya ubabani na nyumba ya umamani. Na tukatafuta vile vyakula vya asili na vitu vya asili, tukanunua usinga, mringa na tukatengenezwa na muhoza. Kule Kigoma tuna dawa ya kupoza mizimu. Inachotumika ni majani ya mrumba, majivu na mlinzi. Inatengeneza kitu kinaitwa muhoza, majivu ambayo hayatoki kwenye jiko, kwenye jiko la ili la mkaa, ni jiko la mafiga, ile jiko la kuni.
Okay.
Kwa hiyo unatengenezwa muhoza pale. Sasa muhoza okay, kwa ajili ya kupoza mizimu. Kwa hiyo tukaenda polini, mimi nikiwa nimebeba okay, tukaenda na vile vifaa polini, ungo, vile vyakula vyote vya asili tukabeba, na of course lazima iwepo kaniki, lazima iwepo kaniki. Kwa hiyo na vitu vingine mbalimbali jaza humo. Tukatafuta mti wa mlinzi. Kuna mti kwetu unaitwa mlinzi, ni mti kabisa unaitwa mlinzi.
Okay. Mhm.
Tukaenda polini kutafuta huo mti. So nikaambiwa nishike mkuki, akashika mkuki, akashika na ule mti, akaanza kutamka maneno ya kilugha. Yaani maana yake mizimu lazima uisemeshe kwa lugha ya asili.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo tukaondoka, ile mizigo tukaiacha pale. Kwa maana tumewaita wazee waje kwenye vile vitu, maana tumewekea chakula, tumewekea kila kitu wanachopenda.
Mhm.
Tukaondoka. Lakini saa 10 usiku tukaamka kwenda polini.
Yeah.
Maana yake kwenda kuwachukua wazee kuwaleta nyumbani. Sasa tumekwenda, Tukabeba ule ungo sasa, nikaubeba kichwani kwa maana ya kuwabeba wazee kuwarudisha nyumbani. Hiyo ni hatua ya kwanza.
Mhm.
Tukarudi. Baada ya hapo zikafanyika, akafanya mambo mawili matatu pale, vikawekwa kwenye nyumba za asili, kuna viungu vimewekwa chini pale, kabidi vyakula vingine viwekwe humo, kuna maji na kuna migomba imepandwa kwenye ngondano ya huku na ngondano ya huku. Sisi nyumba za mizimu kwetu Kigoma tunaitwa ngondano.
Yeah. Ah, okay.
Sasa baada ya hiyo hatua wakanunuliwa kondoo weupe watatu kwa ajili ya kafara, kwa sababu sasa ni lazima zichezwe ngoma, ni lazima waitwe.
Watatu. Mhm.
Inafanyika ni baada ya kumweka wakfu mganga, ndio tunasema ni kuoshwa, tunaelewa.
Mm. Mhm.
Lakini hawa kondoo wanaponunuliwa kuna hatua za zingine ambazo lazima zifanyike, kwa maana ya poli ndogo kuoshwa na kuoshwa poli kubwa.
Yeah. Mm. Pori kubwa, pori ndogo ni nini unamaanisha?
Namaanisha hivi,
Mm.
kuna mtihani wa majaribio unamwandaa mwanafunzi kwenda kwenye mtihani wa ufaulu wa kumaliza labda semester au nini.
Mm. Okay. Yeah.
Unapoenda poli ndogo ni mtihani wa kwanza wa majaribio.
Mm.
Ule tunasema ni kutambua vitu.
Mhm.
Yaani unapelekwa mahali unaachwa.
Yeah.
Ndio nitaelezea nilipelekwa wapi na nikaachwa.
Ah, sawa. Sawa.
Naona sasa okay, nikawa nimeosha hiyo poli ndogo, poli kubwa, na hivi vitu viko hivi.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wale kondoo siku ya sherehe, wale kondoo walichinjwa. Walichinjwa kondoo, wakiwepo watu wapiga ngoma, ngoma za asili, na wakaalikwa watu waganga na watu wengine, wanakula nyama.
Mm. Mm. Mhm.
Zile nyama zinaliwa, lakini mifupa inatakiwa ibaki. Yaani hakuna ruhusa ya kuondoka na kipande cha mfupa, yote inatakiwa ibaki.
Yote inabaki hapa.
Kwa sababu hiyo ndio narudi kwenye ile tafsiri ya kizimba.
Okay.
Kizimba kinaanza kutengenezwa kwa sababu hii nyama, hawa nyama ni wametolewa kafara, sadaka kwa mashetani. Watu wamekula, lakini kwa niaba, kwa maana ni sherehe yao.
Okay.
Ile damu ya wale wanyama inaenda kunyunyizwa kwenye zile nyumba za hao mashetani, hiyo mizimu.
Mm. Okay.
Sasa walikula, of course ile sherehe ilifanyika, nyama kaliwa. Mimi nilivishwa ngozi mbichi.
Mhm.
Katika ngozi wale kondoo moja nilivishwa, kwa sababu lazima uvishwe ngozi mbichi.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Juma Swalehe akanipeleka mahali.
Mm.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini naomba nielezee poli kubwa, kwa sababu poli kubwa ndio ya muhimu zaidi, ndio ina vitu vigumu zaidi.
Mm. Okay.
Unaona, poli ndogo hii ni ya utambuzi, lakini poli kubwa ni ile tunasema umeshindwa, umekufa, ndio ujue.
Mm.
Wachawi wako serious kwenye kuandaa watu.
Okay.
Inawezekana kuliko hata wakati mwingine mimi naona huku kwetu Mungu, ile neema ya Mungu inatufunika.
Mm.
Unaelewa? Kwa sababu mimi wakati napelekwa poli kubwa nilifunikwa macho.
Ufuniko macho.
Nilifungwa macho kabisa.
Kitambaa au?
Kitambaa, nikafunikwa macho ya kitambaa cheusi.
Mhm.
Na hiyo nilikuwa kabla sijachanjiwa uwezo wa kuona, sababu kuna kuchanjiwa macho ya mbwa aliyefia porini, unachanjiwa ili uone uwezo wa kuona.
Yeah.
Kwa hiyo nilifungwa macho
Mbwa aliyekufa porini wanamuua alafu ndo nani au
mbwa aliyekufa porini. Kuna mbwa ambao wale mbwa pori wao unawajua?
mbwa mwitu?
Acha mbwa mwitu. Mbwa hawa kawaida ambao wanakuwa na hawana makazi, wana maisha ya porini, vichakani.
Ah, okay, yeah.
Sasa itokea amefia porini, yule ni deal kwa mganga.
Ah.
Sio leo, of course.
Yeah.
So nimemuua mimi alafu baadaye nije nimchukue.
Yeah.
Ameuawa either na mtu mwingine au amekufa kwa mazingira yoyote yale pale porini.
Nyie mtajuaje hapo leo kuna mbwa amekufa au ndo?
Ndio maana mganga anaenda kuchimba dawa.
Mhm.
Kwa hiyo akichimba dawa, wale nao ni dawa.
Mm.
Kwa kama ni dawa, mganga unapoelekezwa dawa kachimbe mti huu na mti huu, siku hiyo kama kuna mbwa mahali amefia katika poli lilokwenda, ni wale mashetani wanakuambia nenda upande fulani kuna kitu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yule mbwa unaenda unamkata kichwa unaondoka naye.
Mhm.
Lakini pia manyoya ya mbwa hayo hayo, wale mbwa waliozeeka, manyoya ya mbwa yale yale, yale manyoya ni shughuli.
Mm. Yeah.
Watu wanalogwa ukimwi kwa manyoya yale.
Ah. Ukimwi wa kichawi.
Ukimwi wa kichawi upo.
Mm.
Sio kila mtu aliyeathirika kwa ukimwi kwamba wengine wanaathirika mpaka ajue ameupata wapi, lakini kalogwa.
Mm. Okay. Na akienda hospitali kweli wananao.
Ukipima
Na unakuathiri.
unakuathiri, unakuumiza. Sasa kuna hawa mbwa ambao unaona mbwa waliozeeka ambao wanapukutika manyoya yanatoka yenyewe.
Yanatoka yenyewe. Eh.
Wale mbwa huwa of course tulikuwa tunawachukua sisi, unamuiba yule, unamuua yule, sasa unamuua.
Okay.
Unamuiba, unamuua. Wanachokifanya, wanachukua miguu yake, unachukua kichwa chake, lakini ngozi ile unaipukuta manyoya yale manyoya yote unayaparua yale yote unayakusanya, unayavuna manyoya.
Ngozi yake. Eh. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea ishu mtu amekuja anataka kumkomoa mtu, unamuuliza tunataka ugonjwa gani? Afe TB, afe kwa TB, afe kwa ukimwi, afe kwa nini? Inachukuliwa ni nyoya moja tu au mawili, unamaliza shughuli.
Mm.
Sasa wacha niendelee na hii ya poli kubwa.
We pia kama unaumwa wanaita HIV au ukimwi, si ndo hali nani yenyewe?
HIV ndio ukimwi.
Haya, ndio hiyo kitu kimoja. Kama unaumwa, hem, jaribu leo kwenda katika kufanya maombi. Kama ni Mkristo nenda kanisani, kama ni Muislamu tafuta wapi viongozi wako wa dini nini. Liweke swala kiroho zaidi, huo ugonjwa wako. Jaribu kuangalia kama kuna vitu pengine vinakusumbua. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa sio ugonjwa wa kawaida, ukawa labda ni huo ukimwi wa kupewa ambao kweli unaenda unapima, umekuta nao, unapewa na vidonge, unaanza kuvitumia. Jaribu kufanya hiyo pia. Hebu jaribu kufanya hiyo pia uone kama vipi, kwa sababu kama ni kurogwa unapona kiroho.
Kurogwa unapona. Of course mimi niseme hivi, ukiombewa unapona, si tu mimi ninavyoamini, si tu ukimwi wa kulogwa, imani yangu, lakini hata huu ukimwi wa mtu aliyelitafuta likampata, hata ukimwi wa kutafuta huu ukampata mtu, ukiamini unapona.
Ukiombewa unapona. Yeah. Yeah.
Ukiamini ukaombewa unapona.
Hata
Biblia inasema hivi, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, na imeandikwa yote yanawezekana kwake yeye aminie. Na Biblia inasema pozeni wagonjwa. Kupoza wagonjwa maana yake waponywe wagonjwa. Ukimwi ni ugonjwa. Sasa kuna wakulogwa. Wakulogwa yule ni pepo ambaye kiweka mkono juu ya mtu linalipuka.
Okay. Okay.
Kuna huu ambao ni virus, pia watu wanapona. Sasa tumeombea wengi, mimi mwenyewe nimeombea wengi
Okay. Sawa sawa.
na wapo. Kwa hiyo Mungu hashindwi neno, mimi hicho ninaamini. Sasa of course umetoa ushauri mzuri kwa yule ambaye unaona kabisa nimeathirika au nina sukari au na sielewi yani. Na kuna wengine wana zile kansa za kurithi, yani dada alikuwa na kansa, mama alikuwa na kansa na yeye anayo, alikuwa na sukari, yeye ana sukari, familia nzima sukari, pressure, hawa pressure ni shida hiyo nyingine.
Sawa sawa.
Okay, huko mbele labda nitaelezea kwa mapana namna gani wachawi wanatengeneza magonjwa kwenye familia za watu.
Okay.
Nitaelezea yani ugonjwa ambao unaendelea kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi.
Sawa.
Ana sickle cell, sickle cell, sickle cell. Unaelewa?
Okay.
Hii nitaelezea huko mbele.
Sawa.
Wacha tuingie hapa kwenye poli kubwa.
Aha.
Kwa hiyo nifungwe kitambaa na nikahamishwa.
Ukiwa huoni.
Sasa sioni. Kanipeleka kwenye poli kisha akaniacha hapo. Of course nilikuwa nimepewa, wakati huo nimeoshwa uganga, nilikuwa nimepewa fimbo.
Aha.
Ile fimbo ni fimbo ya mizimu. Tunasema ni fimbo ya mizimu. Na yoyote yule anayeoshwa uganga wa kienyeji huwa kuna fimbo anapewa.
Okay.
Ni fimbo ambayo inawakilisha mizimu. Ni kifimbo anakuwa anatembea nacho. Ni kifimbo. Sasa wakati napelekwa na nimeachwa huko, kule ndio nilikutana na mitihani ya ajabu kupita kawaida.
Okay.
Na kule ndio kwa mara ya kwanza nimefanya kafara ngumu kwa mara ya kwanza.
Ukiwa huko.
Nikiwa yani ndio na lazima ufanye.
Okay.
Ndio nimeona mambo magumu lazima uyafanye.
Sawa sawa.
Sasa niombe tu kitu kimoja kwamba ndugu mtazamaji kwanza anisamehe kwa sababu unisamehe kwa sababu nimehukumiwa sana. Sio mara ya kwanza mimi kutestify haya mambo hapa. Nimeshaongea sehemu nyingi. Nimehukumiwa sana na watu kwa haya ninayoyasema, kwa maana ya nikionekana ni mtu mwenye roho mbaya labda, lakini naomba nikwambie mtazamaji kwamba kuna mambo ambayo tumeyafanya, hata kama wewe ungekuwa kwenye nafasi yangu ungeyafanya tu.
Kulikuwa hakuna namna, hakuna budi.
Kulikuwa hakuna namna. Yaani hakuna namna, ungeyafanya tu. Kwa hiyo kuna nimepitia kuhukumiwa kwa vitu vingi, lakini kuna kwa wale watu, kuna wengine walinitafuta, wengine anapata shida hiyo ya uzao, Mimba zinaharibika, mwingine watoto wake hawaeleweki, anakutafuta anasema niombe, ila kuna wengine hasi wako ambao wamekuwa wananilaumu.
Mm. Mhm.
Lakini kunilaumu kwa yaliyopita ni kunionea.
Ni kweli.
Ningekuwa nayafanya sasa hivi sawa, ila kwa yaliyopita ni kunionea.
Mm. Na tena mpaka unaongea manake ulishayaacha na unayajutia.
Nishayaacha. Na ndio maana sasa ili kusaidia kwa kuonyesha kwamba nina nia ya kusaidia, nina nia ya kusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Nimeandika hivyo vitabu.
Mm.
Nimeelezea vitabu vile vitatu, nimeeleza wazi kwamba nina nia ya kusaidia, ndio maana naacha legacy kwa vizazi vitakavyokuja, ili wajue ufalme wa giza ukoje, na wamjue Mungu wao, na wajue uwezo wa Mungu, na wajue nguvu za Mungu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo of course nilifungwa kitambaa na yule mtaalamu akanipeleka, alafu kaja kunifungua kitambaa nikiwa nimeshafika polini tayari, na yeye aliniacha kwenye mazingira hayo.
Mm. Mhm. Mlikwenda kwa usafiri?
Hapana, haikuwa usafiri wa kawaida, labda gari au baskeli, haikuwa hivyo.
Mm. Mlitembea?
Ni wala si kutembea.
Mm.
Ni tendo la kufumba na kufumbua, kwa maana nyingine ni kuyeyuka. Yaani yeye ndiye aliyenisafirisha mimi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni tendo la dakika nafikiri, kama si dakika ni sekunde, kwa sababu wakati huo mimi sikuwa najua kwanza hiyo poli kubwa ni nini.
Mm.
Kwa hiyo ananiambia sasa jiandae, kwa sababu poli ndogo ilikuwa of course ni kuvitambua vitu.
Mm. Okay.
Ya, lakini poli kubwa mbali na kuvitambua vitu ndiko nakojengewa ujasiri, lakini mbali na kujengewa ujasiri ndiko mahali pekee ambako utapita mitihani ambayo aidha ufe au uishi.
Mm. Okay.
Maana yake huko unaenda kuthibitishwa kwamba mizimu iliyokuchagua haijakosea kuchagua mtu wa aina yako.
Yeah. Okay.
Sasa
Well, no. Kachukua begi. Mhm.
okay. Kwa hiyo unathibitishia mizimu kwamba inathibitishwa kwamba mizimu iliyokuchagua haijakosea kuchagua mtu, imechagua mtu jasiri, lakini ambaye anaweza kufanya vitu bila woga.
Yeah.
Kwa sababu kwanza, mbali na ujasiri wa kupewa, lazima uwe una ujasiri wa kwako.
Aha.
Kuna ujasiri unaotengenezewa kwa kupewa, of course kwa kiapo, kwa hofu, kwa maana unaambiwa ukifanya kitu fulani itatokea hiki na hiki, usipofanya hivi itakuwa hivi na hivi.
Binafsi. Mm. Mm.
Kwa hiyo unatengenezewa ujasiri wa woga kwamba siwezi kufanya hiki kitu, niko radhi nifanye hiki nife kuliko kile, kwa sababu huku nitaumia zaidi.
Mm. Okay. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa naenda kutengenezewa ujasiri, lakini tayari kuna ujasiri ambao natakiwa niuonyeshe mimi ule ambao ninao.
Ah, okay.
Unaelewa? Sasa alivyoniacha na aliniacha kwenye mazingira aliyonipeleka, kwa sababu kama alivyonipeleka ghafla na aliniacha ghafla hivyo hivyo. Wakati huo ameshanifungua kitambaa akasema, sasa wewe inatakiwa utafute njia ya kurudi nyumbani.
Okay.
Kwa lugha nyingine, njia ya kurudi nyumbani, kadiri ninavyofanya yale nitakayokutana nayo na kadiri nitakavyoyakabili ndivyo ninavyosogelea njia ya kurudi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kwa hiyo alivyoniacha nikaanza, sababu ilikuwa ni polini, alafu sasa uje ushangae. Ilikuwa ni of course muda ambao tunatoka ilikuwa ni usiku.
Okay.
Lakini nilipofika pale polini mazingira yalikuwa tofauti. Haikuwa usiku kwamba ni usiku ule wa giza kabisa, hapana.
Yeah.
Hakuna jua, hakuna mwezi, kuna ule mwanga wa kati, kama umeshawahi kuona wingu limetinga jeusi.
Yeah.
Kwa kuna mwangaza wa giza yani, na ni mchana. Ndio ilikuwa mazingira yale. Unaweza kuona kinachopita mbele, lakini sio mwangaza ambao unaweza kumsaidia mtu, labda tuseme kama jua limewaka.
Yeah. Mm.
Kumbuka pia msitu umefunga, ni poli.
Yeah.
Kwa hiyo ukijumlisha ule mwangaza hafifu na uko ndani ya poli, linatengeneza giza.
Yeah.
Sasa nilichokifanya, kwa kuwa tayari nilikuwa na uweledi wa kusoma Qur'an, kusoma ruqya, kusoma ayatu shifa, nilikuwa na uelewa wa kufanya huo utaalamu mwingine tayari. Kwa hiyo kwangu ilikuwa si ngumu sana, kwa sababu tayari ninayo silaha ya kuanzia.
Mm. Okay.
Haikuwa mbaya sana wala haikuwa ngumu sana kusema nina start vipi kuanza njia. Kwa hiyo course nikaanza kusoma dua, nikapiga dua zangu hapo, nikamwomba Allah nisaidie nirudi salama nyumbani.
Hapo ulikuwa unajua nini, umekuja kwa dhumuni gani hapo?
Nilikuwa nimeshaambiwa hii ni poli kubwa, niende nikatafute njia ya kurudi.
Yeah.
Napelekwa nitafute njia ya kurudi mimi mwenyewe, lakini nikishindwa kutoka sitatoka kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ninajua kabisa naenda poli kubwa, kama nilivyoenda poli ndogo kwa ajili ya utambulisho, kutambua vitu. Poli ndogo inakuandaa kwenye utambuzi, lakini poli kubwa inakuandaa kwenye ujasiri, kutenda kazi na kufanya mambo magumu. Sasa wakati huo kumbuka, nimepelekwa naachwa huko, nilikuwa sijui nakutana na nini, Sijui nini kinatokea, lakini nilikuwa tauhidi ipo. Sasa nimesoma dua, Allah nisaidie nirejee salama nyumbani na nione njia. Lakini
Allah uliokuwa unamaanisha hapo ni Mungu mwenyewe kabisa.
Mungu mwenyewe kabisa, kwa sababu kumbuka mimi nimefundisha
Okay, sawa. Ina maana pamoja na umeenda pale kwa ajili ya kufuata uganga, lakini bado uoga ulikuwa mwingi, ikabidi umuombe Mungu.
of course, lakini kitu ambacho natakiwa ukijue ni kwamba moja ya sera au moja ya vitu ambavyo waganga wanavitambua, waganga hasa wa kitabu, naomba nirudie tena hapo, hasa waganga wa tiba ya kitabu, kufanya falaki, mahesabu, kuandika talasimu, kuandika dua, hawa waganga hasa, moja ya vitu ambavyo wanaamini ni kwamba kila wanachokifanya kina baraka ya Allah,
Kina baraka
yani kinaidhinishwa na Allah Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa ni shiriki ambao wanahisi Mungu anaitambua na kuipa nguvu.
Ndio hivyo, ndio maana mwanzo kwenye maelezo ya kwanza nikasema kuna baadhi yao ambao wanaamini kwamba hii siyo shirki, lakini kuna wengine wanaosema hii ni nini?
Na
Ni shirki. Sawa sawa na wakati wa vita ya Badri. Kama sijasahau ilikuwa ni vita ya Badri. Muhammad akiwa vitani ndio limeshuka surati Yasin. Akiwa vitani wanamuinda, ilikuwa ni target kwamba lazima tumuue Muhammad. Wale okay, makafiri wamejipanga wanasema lazima tumuue Muhammad. Muhammad akaona kabisa nimewekwa kwenye mtego. Of course akawa anawakimbia, anawa escape. Vita imekuwa kali. Wakati anawa escape wanamfuata, ikashuka hiyo surati Yasin, akasoma. Surati Yasin ina mubini 7 na ndio mama au moyo wa Qur'an, ndio sura ambayo ni mama au sura moyo wa Qur'an. Kwa hiyo ikashuka surati Yasin yenye mubini 7. Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al mursalin ala siratil mustaqim tanzila al aziz rahim litunzira qauman ma unzira abauhum fahum ghafirun. Amesoma zile aya akiwa ameshika mchanga, na aliporusha ule mchanga yeye akapotea, akawa invisible Muhammad mwenyewe.
Nani?
Kwa akapotea machoni pa wale maadui wake, hawakumwona tena. Ndio maana surati Yasin inatumika kwenye visomo vingi vigumu
Mpaka vya shiriki watu wanatumia vibaya.
sana. Surati Yasin inaweza kuleta mafuriko kwenye mji. Surati Yasin inaweza ikaleta tufani kwenye mji. Surati Yasin inaweza ikatengenezwa tetemeko ikapita earthquake ya mtaa mmoja au eneo moja, earthquake ya kishawi inatengenezwa pale kwa sababu kuna mubini 7.
Hapo. Lakini lengo lake sio hilo, ila watu wanaitumia vibaya au iko vipi?
Aha, sikiliza.
Ehe. Na kusikiliza.
Wako wengine wanaitumia kwenye kinga kwa sababu wanasema okay, Mtume Muhammad alifanya kama kinga, alivyosoma ile aya hakuonekana kwa maana ilimkinga. Kwa hiyo wengine wanatumia kama kinga. Lakini aya ile ile kwa sababu huyu amejikinga na wale maadui, maana yake ameathiri macho yao. Yaani mimi kama unaniona hapa, alafu baadaye hapa hapa usinione, nimekuathiri tayari. Kwanza mshtuko wa moyo, pili macho hayaamini kwamba huyu alikuwa hapa ameenda wapi? Unaelewa vizuri? Sasa kwa lugha nyingine imeathiri tayari huyu aliyekuwa anamfuatilia. Sasa kwa hiyo hivyo hivyo inaweza kutumika kwenye kuleta athari.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.